Hey, what's up everyone? It's your girl Kazuri Amo kutokea Kazuri Media and kipindi ni Open Up with Kazuri Amo, yani jifungue na Kazuri Amo. And when it comes to jifungue, tunaingia mitaani, tunapita everywhere, not just in Kenya but tunapita East Africa, and this time tupo Kenya, mtaa wa Bangladesh. Yes, Bangladesh. Na nimekuja kumwona an amazing mama hapa and a story ambayo atatuelezea. And kupata mtoto ni faraja. Swali, je, ni kuna umri ambao mtu anatakiwa apate ule mtoto ama ni vipi? So nipo na mama. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Naomba ujitambulishe and karibu sana Kazuri Media.
Kwa majina naitwa Jemila.
Jemila. Jemila nani?
Atemo.
Ratemo. Ratemo, okay. Jemila, we ni mkazi wa Bangladesh, hapa ndo umezaliwa ama umekuja tu?
Nimekuja lakini nimeishi hapa kwa muda mrefu, kwa miaka karibu 15 sasa.
Oh, miaka 15. Okay. Mama, naomba niulize, we ni mama watoto wangapi?
Mimi ni mama wa watoto 8.
8. Amazing sana, amazing, amazing. And shule ambayo imetuleta leo ni kumuhusu mtoto wako wangapi?
Kumhusu mtoto wangu wa 6.
Mtoto wa sita, right? Ambaye anaitwa
Jennifer Ndeso.
Jennifer Ndeso. Mama, naomba utueleze kidogo tu kuhusu Jennifer.
Jennifer ni mwanafunzi ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 7. Ni mtoto wangu vile alipatwa na ujauzito. Nilikuja kuwashangaa sana kwa sababu huyu mtoto ni wa umri ndogo. Nikashindwa nifanyeje. Yenyewe nilipata mawaidha mengi kutoka kwa watu, lakini niliona hayanifai. Kwa sababu kuna wengine waliniambia nimtolee mimba juu ni mdogo, lakini nikaona hiyo kama mimi siwezi. Na nikamwambia aendelee na shule. Ingawaje ilikuwa ngumu sana kwa yeye kukubali kurudi shuleni, lakini nilimpembeleza hivyo kama mzazi na aliweza kukubali akarudi shuleni. Hivyo hivyo ameendelea. Natarajia kama atajifungua vizuri ataendelea na shule mpaka amalize.
Kweli. Hivi ana miaka mingapi?
Ako na miaka 16.
16. Kwa hivyo alikuwa darasa la?
Ako darasa la 7.
Darasa la 7. Okay, kwa hiyo inatakiwa mwaka ujao atakuwa anakalia mtihani wake wa standard 8, sio? Okay. Kwa hivyo umesema umemwambia arudi shule. Kwa hivyo naye amekubali vitu, amekubali ulivyomwelekeza kwamba arudi shule. Na ukimuona sasa hivi akienda shule na ule wakati mwingine kuna tofauti wowote?
Kuna tofauti kwa sababu wenzake pia wanamchekelea. Kuna wale wanamwongea vibaya, lakini hivyo hivyo nilimwambia ajipe moyo. Sababu pia unajua mtoto sasa akishajaa pia uniform inakuwa ni ndogo kwake. Lakini hivyo hivyo anapitia changamoto mingi, lakini ni kumtia tu moyo.
Okay. Naomba ukisema changamoto nyingi ni kama zipi haswa wewe kama mama yake yashai kukuta ukiwa naye ama ashai kuja akakwambia mama nimeambiwa hivi ama imekuwa hivi?
Kuna wale wanamcheka, wanamwambia mtoto tu mdogo naye ulipataje mimba. Ananiambia hata wenzake wanamcheka darasani, akipita njiani kuna wale wamama wanamcheka wakimsema.
Wamama.
Na wamama wasichana wa umri ndogo unajua lazima kuna mambo yenye wanasema na kumchekelea, lakini hivyo yote pia ni changamoto zenye huwa ananiambia, lakini mimi huwa nampa moyo tu.
Okay, na tumezungumza sana kuhusu wewe mama na yeye. Na je, baba yake mzazi?
Baba ni mkali sana kwake, hata yeye hataki kusikia.
Hiyo mambo yake ati ya mimba. Pande yake ananiambia we na yeye ndio mnajua, yakiwapata yawapate huko, mambo mengi tu.
Kwa hivyo hajampokea vizuri binti yake.
Hajampokea vizuri. Sema alimpeleka shule kusoma, kwa nini amerudi na mimba hapa? Hiyo ni mzigo yangu mama, mimi ndio najua, yani mambo mengi tu.
Na yeye yupo kazi?
Hayuko kazi.
Na wewe ulikuwa umesema unafanya shughuli gani ya kila siku, yani ukiamka shughuli yako ya kawaida ni ipi?
Niweze kwenda kufulia watu nguo, kufanyia mtu tu bora anipe ya kupata riziki ya siku tu.
Okay. Naomba niulize ya. Umesema wewe ni mama wa watoto wanane na Lucy, no, Jenny, sio? Jenny ni mtoto wa sita, sio? Au watoto wako wengine unakaa nao hapa hapa au?
Nakaa nao hapa hapa.
Okay, wapo kazi au shule?
Hawako kazi, wako tu. Wengine wanasoma, wengine walimaliza wako hapa.
Okay. Sawa. Je, umewahi pale shuleni maybe mwalimu alikuita akakwambia kwamba Jenny ni mjamzito au ulipataje kujua kama Jenny ni mjamzito?
Niliona tu na dalili kama mimi mama nikajua. Na pia pale shule pia kuna mwalimu aliniita akajaribu kunielezea. Na mimi nikamwambia wawache tu asome, kama anaweza kumwacha asome. Asome, wasimdharau, wasimwambie maneno mengi. Nao walimu walikubaliana na mimi wakamwacha hivi.
Okay, sawa sawa. So mama, naomba niulize. Umesema changamoto hizo ambazo unazipitia na kuna jinsi yoyote maybe ungependa kupata msaada wowote wa kumsaidia Jenny, ama una mpango upi na Jenny kwa muda huu wa ujauzito hadi kuzaa na baada ya kuzaa?
Nikidhani nawaza hivi ni kama akijifungua ni arudi tu shule aendelee kusoma, akimaliza ndiye aangalie maisha yake ya baadaye. Lingine sijui nitafanya nini, lakini kwa sababu mimi sina pesa za kusema ati nitamsaidia hivi na hivi na hivi.
Yote ungependa kupeana maybe?
Mawaidha yoyote yenye naweza kapeana kwa watoto wasichana wa umri ndogo, wanafaa wajichunge. Wakidanganywa na vijana hao wa umri ndogo, wanaenda tu kuwapatia mimba na watawawacha hapo kwa sababu hakuna ile kitu watawasaidia. Kwa hivyo ni hao wawache kufuatana na hao vijana wakiwapatia pesa. Wakiwapatia pesa kidogo kidogo, nunua hii, nunua hii, ndio inapata mtoto ameingia kwa hii mambo mengine ambayo hayafai. Kwa hivyo wajichunge tu kwa muda wenye wako nyumbani ili wasikuje kupatwa na haya majanga tena.
Na je, kwa wazazi?
Kwa wazazi nawaambia kwamba wakipatwa na shida kama yenye nyingine amepatikana nayo, wasiwe wanaharakisha watoto. Mchunguze ujue hii kitu amepata kwa njia gani, na ukae na yeye ukimueleza kwa upole, kwa sababu unaweza kumwambia vibaya, mtoto akaenda kajitoa hata kitanzi, kajifanyia mabaya. Sasa wanaelekeza kwa upole, wajue kwamba watasaidianaje na mtoto.
Okay. Umesema kwamba wafanye hima kujua ameipataje ama aliipata kwa njia gani. Je, umeweza kujua JJ aliipataje na mhusika ni nani?
Mimi nilipata kumhoji kwa upole, akaniambia mhusika ni kijana mwingine mdogo, nikajaribu kumfuatilia na kweli ni kijana tu mwenye alikuwa amemaliza standard 8, na ule mtoto pia alikuja akatoroka akaenda. Sasa
Oh, alikuwa pia ni mtoto mwenzake na akatoroka akaenda, kwa hiyo kumaanisha kwamba hayupo kwao nyumbani.
Hayuko kwao nyumbani. Sasa sijui alitolewa huko akapelekwa kwingine ama ni wapi alienda, siwezi kujua.
Ila ulikutana na wazazi wake?
Wazazi hawako hapa. Ni watoto tu hao wenye wanaishi pamoja kwa manyumba.
Okay, kwa hivyo ni wote Jeni na mhusika wote ni watoto wadogo sana.
Ni watoto wadogo.
Na ina maana kwamba yule mtoto pia hana mwelekezo kutoka kwa familia. Hamna mtu mzima pale kama mzazi ambaye anaishi naye. Ukisema anaishi na watoto wenzake, kumaanisha kuna watoto ambao wanaishi tu bila wazazi hao.
Kuna watoto wenye wanaishi hapa Bangla bila wazazi.
Okay. That's an issue au? Yaani watoto wanakaje bila wazazi?
Sasa unajua ni wengine ni wazazi labda walienda wakawacha hapa na jamii, labda mtoto akashindana na jamii, anaishi tu kwa wenzake tu.
Oh. Okay. Na je, upande wa sheria unaweza ukasema vipi? Labda hapa yupo wale mzee wa mtaa au ile nyumba kumi or sheria tu, wale ambao wanasimamia sheria hapa kuhusu hawa watoto, labda wamewatafuta, imekuwaje?
Kuna sheria watoto wa nini wamesha, wengine uwanga wanaona wanajaribu kuelezwa wakae warudi shuleni, wawache kurandaranda mtaani, lakini hivyo hivyo watoto hawasikii.
Wasikii. Okay. Okay, asante sana mama. Tumekusikia and umefanya vizuri sana kuweza kuzungumza na Jenny kwa upole na kuweza kujua amepataje na pia kuweza kumhamasisha kwamba arudi shule. Ni kitu kizuri sana na yeye pia kuweza kukusikia wewe. Sio? Ina maana kwamba Jane hapo kabla hujazito alikuwa mtoto wa aina gani? Jane, kusema mtoto wangu Jane, unaweza ukasema Jane mtoto wangu yupo vipi?
Jane kabla pate ujauzito hii alikuwa ni mtoto wa kutoka, mara anasema ati ameenda kusoma hizi tuition, kama hapa kuna Shofco, anasema ameenda huko Shofco kusoma, mara ametoka ameenda kanisani. Sasa hizo ndio shughuli zake nyingi. Sasa hizo katika hizo shughuli hizo kutoka toka hizo ndio zile ndio alikuja na hii ujauzito.
Okay, no problem mama. Tumekusikia na tumefurahi vile umemhandle Jane because we know a few people ambao wanapitia, ambao wengi tu ambao wamepata ujauzito wakiwa wadogo, but haimaanishi kwamba ndo mwisho, labda ndo mwanzo wa kitu kingine. You never know, yule mtoto atakuja na baraka ipi, sio? Yeah, so tunamwombea Jane aweze kujifungua vizuri and tutaweza kuona tunaweza kutembea naye vipi katika hii njia, sio? Yeah, na kabla hatujamalizia, lolote ambalo labda sijakuulizia lakini ungeweza kugusia kama mzazi, yeah, maybe kwa wazazi, kwa jamii na kwa watoto au vijana.
Kwa jamii naweza sema tu hivi, kwa sababu sisi kama wazazi wenye tuko hapa Bangala tunaishi tuko maisha yenyewe ya shida. Maisha ya kukula ni shida. Sasa ni kusema tu hawa watoto nini wakaweze pia kunini kuheshimu wazazi na kukaa kwa njia ambayo ni nzuri, kwa sababu pia na wewe ukiletea wazazi shida inaanza kukaa ngumu kwa wazazi.
Okay, jamani watoto mpo nyumbani sasa hivi, wasikize wazazi, sio? Wakae wasome na wajue kwamba kila kitu kina muda wake, sio? Kila kitu kuna muda wake.
Kuna muda wake.
Ya, na muda wako wa kupata mtoto ukifika, basi utapata tu mtoto. Sasa hivi ni muda wa kusoma, kwa sababu wazazi pia wanapata matatizo mengi sana, maisha yamekuwa magumu mno. Kwa hiyo labda ukisema kwamba mjukuu anakuja, sio kama kitambo watu walikuwa wanafurahi wanashangilia.
Wanafurahi, sasa hii ni ugumu sana, hata sijui. Hata mwanzo hata hiyo kumpeleka kliniki hiyo mpaka naulizia ulizia kwa watu. Sababu mimi nilistop kuzaa kama tunaenda kliniki bure. Lakini sasa ni pesa, hata hajaanza kwa sababu hiyo pesa yenyewe sina. Sasa ndio najaribu kutafuta vile anaenda hiyo kliniki aanze.
Aha.
Kitu kama hiyo pia ni changamoto kwangu.
Kwa sababu ulikata kitambo mambo na kuzaa. Sasa hivi wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo inakurudisha tena kwa vitu ambavyo ulikuwa umesahau.
Ndio hivyo.
Alafu pia gharama zimekuja kwa sasa hivi.
Gharama ndio hivyo.
Haina tatizo mama. Jane atakwenda clinic na ataweza kujifungua vizuri inshallah, Mungu akipenda. Na yote atakuwa sawa. Utapata mjukuu wako, utafurahia na atazidi kusoma, na tujui labda yeye ndiye atakuwepo amekaa hapa sehemu nimekaa, anazungumza na mzazi mwingine au anamsaidia mwenzake ambaye yupo katika hali aliyokuwepo nao sasa hivi. Kwa hiyo mimi naomba wewe tu na roho uzidi kumuelewa Na kumwelekeza. Yes, na kweli tu umegusia kitu ambacho kimenifanya nifikirie sana, kwa sababu wapo wazazi ambao walimkata kitambo. Kwa hivyo saizi na kurudisha katika shule ambayo ni ngumu sana. Yes. Na tutafikiria pia vile tunaweza kukaa na nyinyi, labda mtarudi msome kwenye YouTube ama ni vipi, sio? Yes, asanteni sana. And tutazungumza na Jane pia muda sio mrefu, atuelezee imekuwaje na anapitia changamoto zipi ama amefurahi kwa sababu ya nini, tutajua, sio? Asante sana mama.